Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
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 Kupona tunapona kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Kweli kupona tunapona kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Kweli yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Shangilia Yesu! Makofi kwa Yesu! Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu wewe? Vigelegele kwa Yesu! Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Kweli kupona nimepona kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Kweli kupona utapona kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa
Tuende wapi?
Shangwe kwa Yesu, shangwe kwa Yesu.
imani.
Haleluya. Tuende wapi? Kwa Yesu tu.
Kweli yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Kweli yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Hey.
Kweli yote yawezekana kwa Mungu huyu, yote yawezekana kwa imani.
Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Kweli yote yawezekana, usikate tamaa, yote yawezekana kwa imani.
Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Yote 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 yote.
Kweli yote yawezekana kwa Mungu huyu, yote yawezekana kwa imani.
Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Hakuna lililo gumu.
Makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu.
Hey.
Wapi vigelegele kwa Mungu wa mwanzilishi?
Hakuna lililo gumu mbele za Mungu wa mwanzilishi. Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, hata akamtoa mwanawe wa pekee ili afe kwa ajili yetu. Bwana mwenye nguvu, aliye mwanzo na mwisho.
Oh, yote yawezekana kwa Yusufu akapenda Mungu.
Joseph loved God.
Amefungiwa na mke wa Potiphar, amemtamani,
Potiphar's wife, she desired him
akamuita kisiri ndani ya nyumba.
and called him secretly in the room.
Ni kijana, ni barobaro, sijui kama alikuwa ameoa huko Misri saa hiyo au hajaoa.
A young man, still youthful. I don't know whether he had married that time or not.
Yuko mbali na wazazi wake, aliuzwa Misri, anatumikia nyumba ya Misri kule, amenunuliwa na Potiphar, ni mtumishi mle, lakini anaikumbuka sheria ya Mungu ya baba zake.
He was far from his parents. He was sold to Egypt. He was serving the houses in Egypt, bought by Potiphar, a worker there. But he remembers the laws of the God of his fathers.
Sheria ya Mungu ya baba zake inasema msizini.
The law of the God of his father says, don't commit adultery.
Yuko Misri kusikohubiriwa
He was in Egypt when no gospel is preached, where no gospel is preached.
hivyo, lakini yeye hajaisahau sheria ya Mungu wa baba zake.
But for him, he has not forgotten the law of the God of his fathers.
Inasema
It says,
msizini.
don't commit adultery.
Alipotambua mama huyu anataka niende kinyume na sheria ya Mungu wa baba zangu, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, anataka niende kinyume naye, Mungu wa baba zangu.
When he recognized this mother here, is planning I go contrary to the law of the God of my father, God of Abraham, Isaac, and Jacob. She wants me to go contrary to this God of my fathers.
Akatoroka, akakimbia, akakimbia.
He flee away. He flee away. He flee away.
Alipokimbia, anakimbia maana anakimbia dhambi.
When he fled away, he was fleeing away because he's fleeing from sin, because it doesn't mean he was not human like us.
Kwa sababu gani? Si kwamba hana mwili kama sisi, si kwamba hana damu kama sisi, lakini akakimbia.
It doesn't mean that he never had blood like us. But he flew away.
Kupenda Mungu ni kutii amri yake.
Loving God that way. He's obeying his command.
Mungu yuko nchi ya ugeni kweli, ni mtumwa katika nchi ile,
God, he was in a foreign land truly, a slave in that country.
alipelekwa jela kweli, lakini kwa sababu ametimiza la Mungu, kukimbia dhambi, Mungu hakumwacha katika fedheha.
He was taken to jail truly, but because he has fulfilled that of God, fleeing away from sin, God never forsook him in dismay.
Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Mungu wa baba zake, alidhihirika.
God of Abraham, Isaac, and Jacob, God of his fathers, manifested himself.
Maana alidhihirisha pendo kwa Mungu, kutii Mungu, kutii amri zake, kukimbia dhambi.
Because he manifested love to God, obeying God, obeying his commandments, fleeing away from sin.
Alifungwa kweli, lakini Mungu akamuokoa kule jela.
He was jailed truly, but God saved him in jail.
Farao akafanywa wote ndoto,
Pharaoh was made to dream. The seeds hanging.
akaoteshwa mchele mnono,
He was made to dream very heavy and fat ears.
shamba limenona mchele.
The land is plenty of rice.
Sasa masuke saba yanamezwa na masuke membamba,
Now the 7 ears are consumed by the lean 7 ears.
na ng'ombe saba nono zinamezwa na saba nyembamba zilizokonda, lakini zinameza hao walionona.
And 7 fat oxen are consumed by 7 lean oxen. But they are consuming the fat oxen.
Ndoto hii maana yake ni nini?
What is the meaning of this dream here?
Akaita manabii wake 400 na wakamtabiria, lakini hakuridhika na unabii wao.
He called his magicians, 400 plus. They prophesied unto him, but he was not contented with their prophecy.
Akasema, no, sisikii kwamba mmenitabiria iliyo vyema.
He said, totally no. I don't feel okay with your prophecy.
Lakini akaambiwa huko gerezani
But he was told in jail,
kuna mfungwa mmoja anaitwa Yusufu.
there's one prisoner called Joseph.
Yeye tukimwangalia anaomba Mungu wake wa baba zake ambaye tunaona ni Mungu wa kweli.
When we look at him very well, he is praying to his God, the God of his fathers, whom we feel is a true God.
Huenda huyu akakutafasiria ndoto yako.
Maybe he can interpret unto you your dream.
Akasema mwiteni.
He said, call him here.
Ni njia hiyo Mungu amefanya ya kumuokoa Yusufu.
This is the way God has made to save Joseph.
Mungu anajidhihirisha kwa Yusufu sasa atoke kwa tabu, maana alitii amri ya Mungu kukimbia dhambi.
God is manifesting himself to Joseph now to get out of problems because he obeyed the command of God, fleeing away from sin.
Maana Yusufu alidhihirisha pendo la Mungu, kutii amri yake, kukimbia dhambi.
Because Joseph manifested the love of God, obeying his command, fleeing away from sin.